Jambo ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Leo hii tukiwa maeneo ya Zone City ambapo tuko kwenye ukumbi wa Ekonoma ambapo kutafanyika concert aiza tamasha kubwa ambayo itafanyika na kundi ya Chœur Pilote des Petits Chanteurs d'Uvira ambao ndo wametufanya sisi wote tukusanyike hapa, na watu ni wengi na bado wanaendelea. Kama unavyoshuhudia mwenyewe, ni muda wa kutengeneza sound na mtu mzima ambaye yuko kwenye maeneo ya kutengeneza sound ili iwe bora. Basi mwingine Salongo Ultimedia aiza anaitwa Timote ndo anaandaa vitu vyote ambavyo viko hapa. Basi endelea kuungana na AC Company TV maana kuna vingi ambavyo utavishuhudia. Hebu angalia mandhari jinsi yalivyo, na ambaye atakuwa animateur aiza ambaye atakuwa anatufikishia kila kitu ambacho kitakuwa kinapita humu ndani ni Cedric Unega, naye pia atakuwa hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wale ambao wanaendelea kutazama. Tuendelee kuangalia mandhari jinsi yalivyo, maana vingi tutakujuza kama AC Company TV, chaguo la wengi. Kawaida yetu kila tunapofika lazima upate habari iliyo sahihi na habari ambayo iliyonyoka. Tutakujulisha mengi kuhusiana na kundi hii ya Chœur Pilote des Petits Chanteurs d'Uvira ambao watatuambia vingi kwa urefu na ni kipi ambacho kimefanya mpaka wachague eneo hii, maana hii sio mara ya kwanza, maana wanazoea kufanya tamasha kama hizi mara kwa mara. Asante, tushuhudie jinsi gani mambo yatakavyokwenda.
Pilote des petits chanteurs. Aujourd'hui, la thématique qui nous réunit ce soir, c'est louange et adoration.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote. Tunashukuru Mungu Mwenyezi kwa mapendo yako makubwa, kwa sababu ulitupatia vipaji mbalimbali kwa ajili ya kutukuza na kusifu. Ndiyo maana tuko hapa. Kwa hiyo tunakuomba kwa mapendo yako, kwa sababu umetupenda, ututangulie katika mkutano wetu wa leo ambao vijana wetu watatuimbia na kukuimbia wewe Mungu Mwenyezi ambaye uliyewaumba na kuwapatia uzima. Ndiyo maana tunakuomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu utuongoze na utujalie neema yako kwa mapendo yako makubwa, kwa kuwa wewe Mungu unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Baba milele na milele, siku zote tunakushukuru. Ametuletea amani, ametuonea huruma, ametuletea amani, ametuonea huruma. Baba kwani neema yako ndiyo ya milele, Baba milele na milele, siku zote tunakushukuru. Baba kwani huruma yako, neema yako ndiyo ya milele, Baba milele na milele, siku zote. Kwa ajili ya mbingu na dunia, asifiwe Mungu leo. Kwa ajili ya mbingu na dunia, asifiwe Mungu leo. Baba kwani huruma yako, neema yako ndiyo ya milele, Baba milele na milele, siku zote. Tunakushukuru Mungu, huruma ya milele. Tunakushukuru Mungu, huruma ya milele. Kwani huruma yako, neema yako ndiyo ya milele, milele. Neema yako ndiyo ya milele, milele. Niliishi duniani wala sikumjua Mungu, nilikata tamaa zangu. Kila baba aliponiita nimtumikie kweli, akaniokoa kweli sawa na maua. Munisaidie, munisaidie, munisaidie. Niliishi duniani wala sikumjua Mungu,
Nilikata tamaa zangu sawa na mawazo yangu. Kila baba aliponiita nimtumikie, akaniokoa kweli sawa na mawazo yangu.
Tuimbe sote. Aliniokoa, nakushukuru, na sasa ninafurahi inayoniangazia. Inanielewesha urithi wangu ni mbinguni, inanielewesha urithi wangu ni Mungu. Aliniokoa, nakushukuru. Cheza kidogo, cheza. Sasa ninafurahi Nous attendons la vie. Ma bouche chante ta louange. Tu es pour nous un rempart, un appui. Ma bouche chante ta louange. La joie du cœur vient de toi, Seigneur. Ma bouche chante ta louange. Notre confiance est dans ton autre sein. Ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyoshuhudia mwenyewe jinsi gani uwezo wa watoto ni mkubwa sana, na vile vile wanasema kuwa wana vitu vingi wanatakiwa wavifanye. Wewe kama mtazamaji wetu, kuwasupport watoto wenye vipaji vikubwa kama hivi, unakuwa unafanya jambo muhimu na jambo kubwa zaidi. Endelea kuungana na AC Company TV kwa maana burudani bado inaendelea na mambo ni makubwa. Kwa kila mtazamaji wetu, furaha yetu ni kuwaridhisha, kuhakikisha habari inafika kwa nyinyi tunaowalenga. Endelea kuungana na AC Company, maana mengi tutakujuza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo ambacho ni sifa na mahabudu. Endelea kuungana na AC Company TV, chaguo la wengi. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama unavyoshuhudia, ambaye tuko naye hapa ni kiongozi au msimamizi wa Chœur Pilote Petit Chanteur d'Uvira, na ndio ametukusanyisha sisi wote tuwe hapa. Jambo kiongozi, labda ungejitambulisha.
Jambo sana baba. Kwa majina naitwa Justin Mutombo, niko kiongozi wa Chœur Pilote des Petits Chanteurs d'Uvira. Chœur Pilote des Petits Chanteurs d'Uvira iliundwa mu 2017. Ilikuwa wazo yangu ya kusema nikusanishe makundi mbalimbali hapa mjimbo letu la Uvira, mu doyenné Saint Paul tuna maparoisse mbalimbali, paroisse Sainte Marie Mère Reine ya Kavimvira, paroisse Bienheureuse Anuarite ya Kakombe, paroisse Notre-Dame aux Larmes ya Mulongwe, paroisse Cathédrale ya Uvira, paroisse Saint-Ange Gardien ya Nyamianda na paroisse Bon Berger ya Kalundu. Alors, ni ile nilipata ile nia ya kusema niunde ile kundi ili tutafute kwanza umoja wa makundi mbalimbali. Kundi kubwa ni Petit Chanteur, Mouvement des Petits Chanteurs. Alors kuona kama ni watoto kusudi tuwaencadre ili wasipande milimani, ili wasifanye mambo yasiyokuwa mazuri. Niliona nipate ile nia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili nione gisi naweza kufanya ile encadrement kwa kuinua tena jimbo letu la Uvira. Ndio maana tulijiandaa kufatana na vyote venye uko nasikia hapa. Ni concert ambayo tuliandaa tangia mwezi wa 6 mwaka jana. Leo tunakumbuka kwamba tuliumbwa na Mungu. Yeye ni mwenye utukufu, alituumba kwa ajili ya utukufu wake. Ndiyo maana tulikuja hapa ili tumutukuze na tumwabudu, kwa sababu anastahili sifa na utukufu. Ndiyo maana kichwa cha concert yetu ya leo ni louange et adoration, sifa na maabudu.
Sifa na maabudu.
Kundi la wa Petit Chanteur ni kundi yenye iko international, inapatikana mahali pote. Hapa Uvira inapatikana maparoisi zote za Uvira. Sasa kwa kuingia mkundi la Chœur Pilote des Petits Chanteurs d'Uvira, inafaa mwimbaji awe kwanza mkere yake muparoisi yake. Akichaguliwa anaenda sasa mchœur pilote des Petits Chanteurs.
Yaani sio kulala tu na kuamka unaingia kwenye,
Sio kulala tu na kuamuka na unakuja kuingia mchœur pilote des Petits Chanteurs.
na ndio maana tunaona kuwa vipaji vya watoto ni vikubwa sana. Sasa ni watu ambao wanasupport, ama ni wewe mwenyewe tu ndio unasimama, ama kuna watu wengine ambao wanakusukuma wanakupush ili mradi ufikie malengo?
Kwa saa hizi ni Mungu na mimi. Mungu ananitia nguvu, ananiwezesha na mimi nasaidia vijana ili tuinue jimbo la Uvira.
Na kwa yule ambaye anataka kuwasiliana na wewe, labda anataka kujiunga na Chœur Pilote ama anataka kusaidia kuwapusha watoto wadogo ili wafikie malengo makubwa zaidi, anaweza kukupata kupitia nani namba gani? Labda kuna kundi, labda kuna Facebook wala WhatsApp.
Chœur Pilote ina kamati, kuna kamati yenye inaongoza Chœur Pilote. Mimi ni kiongozi au msimamizi, lakini natumika na wengi wengi kati ya kamati hiyo.
Tunasema asante sana.
Na mimi nashukuru sana kwa kutuheshimu, kwa kukuja tena kuhudhuriwa mkutano huu. Nashukuru sana, nashukuru AC Company, tuko pamoja. AC Company hakuna matata. Nashukuru sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, utamuelewa mheshimiwa Kiswahili kinakuwa azoe sana, anazoea sana kuzungumza Kifaransa. Kwa hivyo basi endelea kuungana na AC Company TV ili ushuhudie matukio yote mwanzo mpaka mwisho. Unavyoshuhudia mwenyewe vipaji vya watoto, kama una kidogo ungana na mzee hapa ili watoto wafikie malengo makubwa zaidi na dunia nzima itambue kuwa Uvira kuna vipaji vikubwa. Karibu, tunaendelea kushuhudia sherehe jinsi gani inavyokwenda. Asante.
Kombozi wetu na zamani, kwa ajili yako wote tumepona Yesu. Yesu. Sakramenta yako altareni ndiyo kumbusho ulisema leni Yesu. Yesu.
Ndugu wapenzi, amjambo, amjambo tena. Ni kweli tunasadiki kama ni mara ya kwanza kukutana na nyie kwa hii concert. Tunakutanaka tu kumisa. Saa niliingia hapa naona vijana mingi hivi na wazazi, nikasikia furaha kubwa. Na hivi kwa magharibi, hewa nzuri, hewa bora. Nikakumbuka neno ya Mungu nasema, comme il est beau pour les frères et sœurs d'être ensemble. Ni kweli ni vizuri sana pale ya kufungana munyumba magharibi hivi, kama tunaweza kutana nafasi ya hivi kumwabudu Mungu. Gisi pia tunasemaka chanter c'est prier deux fois. Mara mingi nakuwa na msifu na kupigia aksanti Justin na aba ba grand jeune gisi wanakuwa bana encadrer aba batoto yetu. Et je me dis que si toutes les paroisses peuvent encadrer les enfants comme ça, dans 10, 15 ans, parce que les mafujo yote ya kubilima inaweza isha. Ilio wanasema kwa Kifaransa, un esprit inoccupé est un temple des diables. Kama tukuencadrer watoto hivi, batajidébrouiller ailleurs. Et ce n'est pas toujours dans des bons endroits. Ni vizuri sana kubaencadrer hivi. Et la culture est un lieu de la paix. Hii wimbo biko naimba haiko wimbo tu, ni sala pia na ni culture pia. Donc tunapigia aksanti Justin, tunapigia aksanti vijana wote wanamsaidia kwa hii encadrement ya watoto, na tunapigia pia nyinyi wenyewe aksanti, tuwapigie mikono. Nilitawaambia tu neno moja, ni bahati kubwa kukomala mukikundi ya hivi, ni bahati kubwa. Tuko na kundi mingi, Xaveri, Scout, ni nafasi sawa masomo. Masomo haiko tu ile tunaendaka kwa masomo kujifunza, hii nayo ni masomo. Masomo ya maisha, pia masomo ya elimu. Muendelee vizuri, na wakati wa Mutombo wao wote batakuwa, inakuwa kazi yenu na nyinyi. Mujipigie tena mikono. Na wazi mimi mlinipatia parole ni kusema niende yangu niwabenir.
Non, monseigneur, tutacheza pamoja. Noeli, Noeli, Noeli. Les enfants vont danser avec vous, monseigneur.
Bon, moi j'en profite seulement pour vous bénir et partir quand le moment viendra. Tungesimama kidogo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu Mwenyezi, tunakutolea mkusanyo wetu ya leo.
Utupatie neema kila siku kuishi pamoja, na upatie watoto wetu neema ya ukomala na hekima na elimu. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuendelee na neema ya Mungu.
Voilà, mikono tena kwa kina baba askofu. Mikono, mikono.